Karibuni tena mashabiki wa Swahili Gunners TV. Tungependa kidogo kuwaletea huu mwemko wa uhamisho bado inaendelea, na tunaona kuna wachezaji kadhaa ambao wamehusishwa na hii klabu yetu ya Arsenali, na hao wachezaji pia na wale ambao pia wanataka kutoka, pia kuna wachezaji ambao pia wanataka kutoka waende sehemu zingine, kuna wengine pia wanataka kuletwa Arsenali. Naona Edu na Arteta wanafanya kazi kubwa sana kuwaleta hao wachezaji, ni vile tu bado mambo na hapa na hapa ndo, hapa na kule ndo kidogo kunaleta shida, lakini najua yote haya yatawezekana. Na tukiangalia wachezaji wengine tushaongelea kama kina Tielemans, kidogo tugusie mchezaji pia anaitwa kina Paqueta, alafu pengine tuongelee wale wachezaji ambao wanataka kutoka kadhaa, tumeona wameenda kidogo kama vile Leno, naona vile Fulham wamefukuzia mpaka sasa hii imebaki tu kidogo anaenda medical na kidogo atakuwa amechukuliwa kule. Na tukiendelea kidogo tunaona kama Torreira sasa washawasiliana na Galatasaray, bado tu ile maongezi ya kulipa mshahara na lakini kama kila kitu washamaliza, Galatasaray wanataka kumaliza haya maneno wamalize kwa haraka iwezekanavyo, sababu Torreira naona tayari Galatasaray ni kama ashaenda. Kuna wachezaji wengine kama vile Nuno Tavares pia. Nuno Tavares ni mchezaji wetu, bado still tumepeleka on loan. Pia on loan kule yule mchezaji tunataka kwenda yani akomae kidogo, kwa sababu tumekuta pale tumesign Zinchenko na pia tumesign huyu mchezaji anaitwa nani huyu tulikuwa naye anaitwa Tierney. Huu Tierney pia tuko naye na pia Zinchenko tunaye, so namba itakuwa ni ngumu sana kupata kwa sababu yeye bado ni kijana mdogo bado anakuwa. So tumeona kwanza tumpeleke on loan kidogo afanye nini? Apate ile uzoefu. Alafu tukimleta kidogo tutakuwa tunaweza tukamuingiza kwa ile azoeane na wana Arsenal. Tukiangalia kuna wachezaji pia kidogo tunaona wanasemekana wataenda kama Balogun. Balogun ni mchezaji wetu mzuri sana, ni striker ambaye, lakini naona pia yeye pia atapelekwa on loan. Na pia kuna wachezaji wengine ambao watu kama kina Pepe tunakisia tu, kuna dukuduku, kuna huku kuwa wanataka kwenda mahali Sevilla, mara wanataka kwenda wapi. Hiyo pia tumesema inakubalika kwa sababu haina haja kuweka mchezaji ambao unajua automatically hawezi tumika pale Arsenal. Tunataka wachezaji ambao wanatumika, waweke ile bidii, waweke competition kidogo na wacheze mpira ambao wanaiweka. Na kuna wachezaji ambao nimekuambia kama vile hawa kina hawa katikati. Shida yetu kubwa ni katikati, na Arteta na nani wanafanya bidii sana mambo ya katikati. Tumeona tukihusishwa na mambo ya huyu anaitwa Tielemans. Tielemans mchezaji hapo mwanzo tulisema ni mzuri sana. Ndio ni mchezaji ambaye anatoka Leicester, lakini mchezaji mara kwa mara, mara anakuja, mara tunaambiwa, mara Tielemans bado kuna mambo hajawasiliana. So tungeomba Arteta na Edu wafanye bidii hao wachezaji wafike. Kuna wachezaji wengine kama vile Lucas Paqueta. Lucas Paqueta ni mchezaji Brazil. Na huyu mchezaji anachezea Olympique Lyon. Na unapata kuwa huyu mchezaji ni mchezaji mzuri ukimwangalia katika mitandao ama ukimwangalia vile anacheza kule Lyon. Ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, anapiga mapande vizuri, anaweza mchezaji mkabaji, mchezaji pia anaweza piga ile attacking midfielder. Ni mchezaji ambaye ungependa pia kama anaweza letwa Arsenal aletwe. Na wachezaji ambao tunataka tuwajumuishe wote, ambao wacheze na Arsenal, ambao tupate ile mabao na tupate kushinda vikombe. Ni wachezaji ambao tunataka wazoeane, ni wachezaji ambao wako ambao tunataka tuwalete kwa wingi. Kama vile juzi tulisema, tulikuwa tunadhania tu kuwa na Man City watapiga Liverpool ile Community Shield. Samahani, mpira udunda. Vitu kama hivi ndio saa nyingine mtu anaweza akawa na ana ile tunasema prediction zake, lakini haziko right. Lakini tungependa kusema Arteta na Edu wafanye bidii, wachezaji waletwe pale, wachezaji wacheze mpira, tushinde vikombe na tuweze kwenda mbali pia, na hata Champions League pia ikiwezekana pia tufanyeni bidii pia tuchukue. Hiyo ndo ni lengo letu, hakuna lengo lingine. Mimi ningependa tu Arteta na Edu wafanye bidii. Wachezaji ambao wakiona kama watakaa pale kutuletea mizigo katika Arsenal, tafadhali wauzwe ama wapelekwe kwa loan, ili wao wachezaji pia wapate nafasi wakomae katika hali ya kucheza. Sasa ningependa kuambia kuwa shabiki wetu, hii ni channel ambayo tungependa tuwahusishe nyote, na pia sasa tungependa mlike, msubscribe, pia mshare, pia at least mcomment, ndio tuweze kujua mali tunaweza rekebisha. Kwa hayo machache, barikiwe inshallah.